Muislamu. Na wewe?
Mimi ni Mkristo Mwadventista.
Oh, wewe ni Mwadventista Msabato.
Ya.
Swali lako.
Siku ya Sabato ni ipi? Yaani tunafaa tuende Sabato siku gani?
Oh, inafaa twende Sabato siku gani? Si sawa eh? Si ndio swali lako? Sasa kwa sababu wewe huwezi enda kufanyia hicho kiti, mimi nitakuwa nafasi ile itakuwa inatoka pale inakuja hapo. Unasema umeelewa na inarudi huko. Si kweli eh? Unasomea ikiwa kweli. Sasa msomaji ndio kuchukua maisha yako. Anauliza siku ya Sabato ni lini? Kwanza hiyo Sabato yenyewe, Sabato, siku ya Sabato kama Sabato, Sabato iko na wenyewe. Siku ya Sabato ilikuwa na wenyewe, na hiyo siku ikakuja ikabadilishwa katika maandiko. Sasa mimi, hebu msomaji nisaidie 21 28 kitabu kinaitwa Kutoka.
Na 28 kitabu ni cha Kutoka 28 Inasema mwalimu, kitabu cha Kutoka 28, wacha nikamate mwalimu.
Ndio inasemaje? 28 inasemaje? Inasemaje? 28 inasema, inasemaje?
Inasema ikumbuke, ikumbuke siku ya Sabato uitakaze.
Ikumbuke. Mungu anasema ikumbuke. Mungu anasema ikumbuke au mkumbuke.
Ikumbuke.
Hayo maneno anaambiwa nani?
Musa
Kumbe Musa anaambiwa afanye nini?
akumbuke ya Sabato,
Siku ameambiwa afanye ibada au ameambiwa aikumbuke?
aikumbuke, aitakaze.
Alafu afanyaje? Anisaidie kitabu kinaitwa Ezra 10:4.
Ezra 10:4.
Inasemaje?
Wacha niangalie kitabu
Ezra 10:4.
Ezra 10:4.
Nikupe zawadi kidogo.
Wacha nifike mwalimu.
Ezra 10:4.
10:4 Ezra inasema, inasema mwalimu, Ezra inuka, inuka.
Inasemaje? 10:4. Hiyo andiko linasema inuka.
Inuka, maana
Nini?
hii shughuli, shughuli hii ya kuhusu wewe.
Sasa mwalimu wangu, inafanyaje? Sasa hiyo andiko linanipa fursa ya kusimamisha wewe, linaniambia inuka, ya kwamba hii shughuli ya swali kwetu kwanza, sijakwambia uinuke.
Okay. Na eh, na
Hii shughuli ambayo imeulizwa hapa inakuhusu wewe, alafu maliza andiko.
eh, eh. Inasema mwalimu, inasema mwalimu, inuka, maana shughuli hii
Inuka, maana hili swali limeulizwa hapa, hata wewe inakuhusu.
ya kuhusu wewe na sisi
Na sisi, mimi na wewe,
tu pamoja nawe.
mimi niko pamoja na wewe.
Naam, uwe na moyo mkuu
Unapokuja kulijibu swali hili, mimi nakunasihi ndugu yangu, uwe na moyo mkuu, uwe na ujasiri, ukaitende kwa ufasaha.
ukaitende.
Kwa hivyo inuka kuja.
Naam. Safi kabisa. Mwanadada ameuliza ya kwamba siku ya Sabato ni siku gani? Sivyo mwalimu? Sasa kwanza kabla kufika kwa hiyo siku ni siku gani, kwanza tuulize Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, una habari na hii siku ya Sabato? Sivyo mwalimu?
Ni kweli
16:28 kitabu cha Kutoka
16:28 kitabu chake ni cha Kutoka, inasema kama ilivyoandikwa.
inasemaje mwalimu? Naam, safi.
Inasema hivi 6:20, Bwana akamwambia Musa, na Musa,
Mungu anaongea na nani? Kwa akisema nini?
mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hadi lini?
Kwa hivyo Mungu anauliza Musa, ewe Musa, mtakataa kushika sheria zangu na maagizo yangu hadi lini?
Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa nyinyi hiyo Sabato.
Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa nini?
Pake, mahali pake.
Mahali pake, mahali pake.
Biblia inasema
Mtu awaye yote, mtu awaye yote.
asiondoke mahali pake kwa siku ya saba.
Kwa hivyo kuna siku ya Kwa hivyo kuna siku ya Sabato, sivyo?
Ni kweli.
Na hii siku ya Sabato Mungu amepeana chakula ya siku ngapi?
Mbili.
Baada ya kupeana chakula ya siku mbili, anaagiza watu kae kwa akae kwake.
Mtu akae kwake asitoke.
Kwa hivyo kabla tumujibu ya kwamba hiyo ni siku gani, kwanza narudi kwake. Hiyo Sabato anakaanga kwake au anaendaga wapi? Sivyo mwalimu?
Ni kweli.
Haya,
Haya mama, unaendanga wapi Sabato?
safi. Amesema ya kwamba yeye anaendaga Sabato, siku ya Sabato anaendaga wapi?
Kanisani.
Sasa tumuulize Yesu. Yesu 20:19, 29, kitabu cha Mathayo inasemaje?
19:29 Mathayo inasema kama ilivyoandikwa. Anasema hiyo mwalimu wangu, na kila mtu aliyeacha nyumba 19, jitieni nira yangu,
19, 11:29 Mathayo. Yesu anasema mfanye nini?
jitieni nira yangu,
Anasema mjitie nira yangu, mjifunze kwa nani?
mjifunze kwangu, Kwa Yesu,
Kwa hivyo Yesu anasema tujitie nira, tujifunze kwa Sasa tuende katika 14:16 Luka.
kwake. Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti na siku ya Sabato akaingia wapi?
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi, Katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Kama Yesu siku ya Sabato alikuwa akiingia wapi? Mama, siku ya Sabato Yesu alikuwa akiingia wapi?
Sinagogi.
Na wewe unaingia wapi?
Kanisani.
Haya, safi. Kwa hiyo mama ako wazi. Kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, Yesu siku ya Sabato anaingia katika sinagogi. Mama siku ya Sabato anaingia kanisa.
Kanisani.
Sasa hebu tuangalie, Biblia inatuambia maana ya sinagogi nini, sivyo?
Kweli mwalimu,
Alafu baadaye tuje katika kanisa, tuambie ni nini iko kanisani, sivyo mwalimu?
ni kweli.
Haya, nyuma ya Biblia maneno magumu inasemaje?
Inasema sinagogi,
Ukisikia neno sinagogi, maana yake haya, sinagogi Biblia inasema ni wapi?
maana yake msikiti, msikiti wa Wayahudi,
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda wapi? Yeye anaenda kanisani na Yesu anaenda wapi?
msikitini.
Sasa leo hii Yesu akija hapa, hapa inaitwa Onanda, sivyo?
Hii
Onanda Market, sivyo? Na ifike hiyo ni siku ya Sabato, na aingie pale msikitini kufanya ibada, atakuwa wa dini gani?
Muislamu, Muislamu
Atakuwa Muislamu. Kwa hivyo Yesu alikuwa anafanya ibada yake wapi? Na Yesu anasema mjitie nira, mjifunze kwangu.
msikitini kwake,
Sasa yeye anaenda wapi? Kanisani.
kanisani, msikitini.
Na Yesu anaenda wapi? Sasa hebu tuangalie msikiti kuna nini, sivyo mwalimu?
Hii
72:18 Qur'an.
72:18 Qur'ani inasema baada audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Naam,
Inasema hivi mwalimu wangu, wacha nifike pale.
inasemaje?
72:18 inasema, na kwa hakika misikiti yote
Naam, na kwa hakika misikiti yote ambayo iko katika duniani, misikiti yote ni ya nani?
ni ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Haya, malizia basi,
Basi msimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu,
msiabudu yote msikitini pamoja na nani?
na Mwenyezi Mungu
Ina maana kule msikitini anayeabudiwa ni nani?
ni Mwenyezi Mungu
Ni Mwenyezi Mungu, sio mwalimu?
kweli.
Ndio sababu Yesu alikuwa akienda kuabudu wapi?
Msikitini.
Alikuwa anaenda kuabudu msikitini, sivyo?
Hii
Haya, turudi katika kanisa ambaye mama huenda siku ya Sabato, sivyo?
hii
Kanisani kuna nini, sivyo mwalimu?
hii
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 11:17 inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 11:17 inasema hivi, lakini katika kuyaagiza haya
Naam. Lakini katika kuagizia haya sio wasifu ya kwamba mnapokusanyika sio kwa faida,
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali Kanisani, kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, kuna vurugu
Wapi? Malizia. Kwa hiyo kanisa kuna furugu, kuna vurugu na
na hasara.
wacha tuwapatie mama. Mama, umesikia kanisa kuna nini? Vurugu na nini? Imekuwa ngumu. Eh? Hii ndio sababu Yesu hakuingia kanisani, kwa sababu kanisani kuna vurugu na kuna nini?
Hasara.
Lakini msikitini Yesu akawa anaingia katika siku ya Sabato msikitini, kwa sababu kule msikitini tunaabudu nani?
Mungu.
Mungu anaabudiwa wapi?
Msikitini.
Na kanisani kuna nini?
Faraka, hasara.
Na hasara. Ndio sababu Yesu hakuenda huko. Sawa mama. Kwa hivyo ukitaka Sabato kuja wapi? Kuja msikitini.
Msikitini.
Hiyo ndio kweli iko. Kuja msikitini kwa sababu Yesu alikuwa mwalimu. Nimeona kama amecheka, sivyo?
Anajaa.
Tumuulize Yesu. Unasemaje kuhusu hili jambo? Sivyo mwalimu? 7:24 kitabu cha Mathayo.
Na kila mtu asikiaye haya maneno yangu
Na kila mtu asikie maneno ya Yesu na kuyafanya.
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ukisikia maneno ya Yesu na kufuata, utafananishwa na mtu aliye na nini?
Akili timamu.
Ina maana ukienda msikitini vile Yesu alikuwa akienda msikitini, una nini?
Akili.
Hebu nenda 27 inasema.
Na kila mtu asikiaye haya maneno yangu
Na kila mtu asikie haya maneno ya Yesu na asiyafanye.
na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Kwa hiyo ukisikia Yesu alikuwa anaenda msikitini na ukakataa kwenda msikitini, unafananishwa na mtu mpumbavu.
Mpumbavu.
Na ukifuata Yesu msikitini unaonekana mtu mwenye ako na nini?
Akili timamu.
Mwenye ako na akili timamu. Kwa hivyo Sabato ni msikitini, kanisani vurugu na hasara. Biblia nimesema. Unaonaje mama kukuja msikitini? Unaonaje kuja msikitini mama? Penye kuna faida na tunaabudu Mwenyezi Mungu. Lakini kule kanisani tunaambiwa ya kwamba hasara na vurugu. Umesikia? Uko tayari kuingia msikitini penye kuna faida na kuabudu Mungu? Mama anasema yuko tayari. Sasa ikiwa uko tayari, si unasema mambo mawili, alafu haya mambo mawili yakupeleka msikitini. Uko tayari? Kwa hiyo kama hayuko tayari, anapatikana kwa 7:20 na ngapi? 26, kitabu cha Mathayo inasemaje?
Na kila mtu asikiaye haya maneno yangu
Kila mtu ambaye amesikia maneno ya Yesu, Yesu alikuwa anaenda wapi?
asiyafanye msikitini
Kwa hiyo ukikataa kumfuata Yesu msikitini unafananishwa.
na mtu mpumbavu.
Kwa hiyo kwa kukataa kumfuata Yesu msikitini, Yesu anasema wewe ni mpumbavu.
Mpumbavu.
Umekubali kuwa mpumbavu?
Mama amekataa, bado yuko msikitini.
Umekataa kuwa mpumbavu, bado uko msikitini. Mwalimu, hebu tuendelee kufundisha watu, sivyo mwalimu?
Kweli.
Hebu nitafutie kitabu Biblia ya Good News, habari njema, halafu unitafutie kitabu kinachoitwa Waebrania 4 mstari wake wa 4 inasemaje?
Waibrania inasema kama ilivyoandikwa.
4:4 inasemaje? Safi.
Wacha nifike pale mwalimu wangu. Waibrania 4:4.
4:4.
Inasema hivi, naelekea pale.
Waebrania 4:4 inasemaje?
Hii nifike Wakolosai, Galatia, Efeso.
Naam. Alafu Idris, hebu angalia hiyo sanduku, kuna hiyo Biblia ndogo ya watu wa mashariki.
4:4 Inasema hivi, maana maandiko yasema mahali fulani kuhusu siku ya saba,
Maana maandiko yasema hiyo hiyo mwalimu, tafuta ukurasa wa 1779 kuna hapo nyuma neno Sabato katika ukurasa wa mwisho kabisa. Inasemaje mwalimu?
Maana Maana maandiko yasema mahali fulani kuhusu siku ya saba,
Maana maandiko yasema mahali fulani siku ya saba,
Mungu alipumzika siku ya saba,
ya kwamba Mungu alipumzika siku ya nini?
Ya saba, akaacha kazi zake zote.
Ehe. Yaani imeandikwa pahali pengine kwamba Mungu alipumzika siku ya saba akaacha kazi zake zote.
Tena jambo hili lasemwa,
Tena jambo hili linasemwa
pia hawataingia mahali pangu
pia hawataingia mahali pa Mwenyezi Mungu pa pumziko.
pa pumziko. Basi hiyo ahadi
Basi hiyo ahadi
ya kuingia bado ipo,
bado ipo, hiyo ahadi ya kuingia bado ipo.
maana wale waliohubiriwa habari njema pale awali
Maana kuna watu ambao walihubiriwa habari hii ya siku ya saba mahali fulani,
walishindwa kuingia humo
hao watu walishindwa kuingia humo, hao Wayahudi, kwa sababu walikosa kutii Mungu.
kwa sababu walikosa kutii Mungu. Mungu.
Mungu.
Mungu aliweka siku nyingine,
Mungu. Ina maana Mungu alitoa ile siku ya Sabato akaweka siku ngapi?
Nyingine.
Ambayo hiyo siku inaitwaje mwalimu?
Siku inaitwa leo.
Inaitwa leo.
Leo.
Kwa hiyo hata leo kwa Biblia ni Sabato.
Sabato.
Kwa hiyo hiyo Sabato ya siku ya saba ilitolewa, wakaweka siku ingine ambayo inaitwa Inaitwa leo.
Ilitolewa. Leo.
Sasa leo kuja tuambie ni siku gani?
Sabato.
Hiyo ni Biblia. Mwalimu, nenda katika kitabu cha Wakolosai.
Wakolosai.
Wakolosai 2:16 inasemaje?
2:16 Wakolosai.
Inasemaje mwalimu?
Kwa hiyo hiyo habari njema.
Aina yeyote tu mwalimu.
Haya, niko kwa habari njema inasema.
Inasemaje?
2:16 inasema hivi. Kwa hiyo basi msikubali kupewa masharti.
Enda kwa hiyo ni version mwalimu.
Version inasema.
Inasemaje? Hiyo King James itaitoa vizuri.
Inasema hivi.
Inasemaje mwalimu?
Wakolosai
2:16 inasemaje?
2:16.